Mwili. Lakini mimi nilikuwa nilishagundua tatizo, lakini nilikuwa sisemi kitu chochote, maana najua Yesu yupo ataniponya.
Nenda kwa amani ya Bwana. Mwanangu, unaitwa nani? Sogea hivi hapa.
Naitwa Elizabeth Mwaluiba.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Mungu amekutendea nini?
Yaani tangu mwezi wa 6 nilianza kukohoa sana.
Mwaka jana.
Ndio. Nilipokuwa nakohoa nilikuwa nafika kipindi nakosa nguvu, nakohoa damu sometimes, yani nakohoa yani damu na maji beseni
Unakohoa maji na damu, beseni na jana.
katikati, beseni katikati.
Ikatikati ya nusu ya beseni.
Ndio.
La lita ngapi? Ile sijui kubwa gani.
Dogo dogo tu la wastani.
Unakojoa,
Nakohoa damu.
unakohoa damu.
Ndio. Na vikohozi vya ajabu ajabu.
Kwa hiyo sasa baada ulikunisikia mimi, ulinisikia wapi?
Mimi sikukusikia.
Sasa umepajuaje hapo?
Nilipata tu kipeperusho walikuwa wanagawa. Ndio. Kwa waliposema tarehe 25 Jumatano nikawa wa kwanza kufika hapa.
Asubuhi asubuhi.
Ilikuwa ni jioni saa 9.
Ndio.
Ndio, nikatoka kazini nakofanya kazi nikafika hapa. Uliponiombea siku ya kwanza, yani nilikuwa nisilali. Nilikuwa nasikia hadi vitu vinatoka huku, yani vinyama nyama, nikikohoa na damu inafuata.
Kwa hiyo sasa hivi
Siku ya kwanza ulipokuja kutuombea, uliombea watu wachache, ila nililala, nilikuwa silali kabisa.
ukalala vizuri.
Ndio. Siku ya pili nikalala, na siku ya tatu nikalala. Nikasema Mungu ni mwema, na nilikuwa nishajipa uhakika 100% takuja nipone tu, ipo siku Mungu yupo.
Kwa hiyo sasa hivi uko vizuri.
Nashukuru Mungu, yani hata yani mchana labda nakohoa ni kidogo, lakini usiku nikilala nimelala. Nilikuwa silali, nikiamka usiku katikati nakohoa sana.
Ndio kukohoa. Kwa hiyo tangu anze kuja hapo ukohoi tena usiku.
Kohoa.
Nenda kwa amani ya Bwana. Jamani, naomba tu, muda umekwenda sana na nyinyi mko wengi sana. Maana sasa muda wetu umekwenda sana kwa sababu nataka nifanye huduma za maombezi.
Kwa jina naitwa Semeni Wilman siku mbili.
Siku ngapi?
Siku mbili tu.
Yaani siku mbili ni jina la ukoo.
Ni jina la ukoo.
Sio siku tatu, siku mbili.
Siku mbili tu. Ndio.
Unaitwa nani?
Semeni Wilman siku mbili.
Siku mbili.
Ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa nini na Mungu amekutendea nini?
Mimi nimefika hapa.